Mjifundishe kufanya ibada. Wacheni kukande, mtafahamiwa. Jifundeni kufanya ibada. Unatoka hapo unasema vile nimetoka na power, nafika kwa nyumba hivi. Unafika unafanya hivi. Mtu afanye hivi. Unasema kesho Monday lazima nipate pesa. La siwezi kosa kazi. Unazunguka kwa nyumba sema rika kaka kaka kaka. Ukiwa umefunga mlango yako, nachukua mafuta ya anointing. Unaandika pesa. Una anoint. Unaipoint. Unaambia pesa wewe. Usikie na usilete kichwa ngumu. Kaa kwa mfuko yangu. Weka kwa mfuko. Sema amen. Kesho unaondoka ukienda kazini. Unapatana na kamutu. Habari yako? Habari ya siku nyingi. Nimekuona siku kitambo sana. Shika mio kakunywa soda useme kimeumana. Kabla ya jioni utakuwa na 3,000. Just kutembea tu, sema kutembea tu. Hata unapatana na mtu alikuwa ibada hapa, anakuambia aje nilikuona church. Bwana asifiwe sana. Amen. Unaendeleaje? Sawa kabisa. Church Sunday sikukuwa kwenu kulikuwaje? Mlikuwaje church? Kulikuwa kuzuri. Nitakuja next Sunday. Karibu sana. Anakuambia twende nikununulie chai. Na anajua anaweza kununua chai ya 200. Na unajua huna 200. Unamwambia nipatie nikakunywe mbele, niko na haraka. Wacha nikuonyeshe watu uko free every time. Anaingia kwa mfuko anakuchomolea mia ngapi? Kale kakaratasi kako kwa mfuko. Ukitembea kidogo na kakonga. We pesa, ongea na pesa siko hapa. Kanaongea na pesa siko hapa around. Sema amen. Kama uko na mbosi wako, hata kama ni mimi, andika weka kwa mfuko. Tukikaribiana, konga hivi. Sema pesa, wewe ongea na mbosi hapa. Utaona nimechomoa. Mwingine the same. Hey! Wangapi unapata hekima hapa ya kiroho? Hiyo ni ile uchawi ya kiroho. Sisi ni watu wa Pentekoste, sisi ni watu wa kujazwa na Roho. Wewe tuko kama watu wa dini. Sema amen. Unaenda kazini asubuhi, umeandikwa kazi. Andika jina ya bosi wako. Anoint. Sema baba, huyu ndio malaika ulinipatia hapa duniani. Ndiye ako na pesa yangu, ndiye ako na mshahara yangu, ndiye ako na shamba yangu, ndiye ako na cheo yangu. Baba, naomba nikiweka hiyo jina lake hapa, nikimsalimia tu anipende zaidi. Unamsalimia unasikia kwambia hata leo siende ile duty ulikuwa unaenda, kaa hapa nitakupatia duty nyingine. Unakaa hapo tu unakunywa chai ya secretary, unapenduka unakula mandazi yake, unafanya mpaka jioni ikifika unaenda nyumbani. Sema amen. Kama unafanya biashara, chukua kitu moja ya biashara kama inakulika. Wale mnauza vitu za kukula, kama ni juice, fika mapema mbele ya wafanyikazi. Sikubali wafanyikazi wakutangulie. Fika mapema, chukua kama ni kitu ya kukula, iombee, kula, sema vile iko ndani yangu ndivyo pesa. Mtu akiniongelesha tu nikipumua, lazima anunue. Lazima anunue. Lazima anunue. Sema amen. Kama ni material ya kuuza, enda ushike ile material, anoint. Anoint ile material mapema. Maandiko yanasema kitabu cha Marko 1:35, kabla jua haijatoka Yesu alikuwa anaomba. Sema amen. Fika kazini mapema. Wafanyikazi wakikuja sasa waache kama umeshafanya ibada. Angalia Wahindi, angalia Wahindu, hawa jamaa wanaingia na wanafunga milango. Wafanyikazi wanasimama nje mpaka wamalize kuomba, wamalize kuita nguvu, alafu ndio wafungulie wafanyikazi. Ukiingia ndani unavuta ile upumba yao. Huwezi toka hiyo kampuni, wamekuroka kabisa. Umeisha. Huwezi toka hiyo kampuni. Watakuwa wakifanya wewe kumbafu wewe, unasema yes sir. Wewe kumbafu sana wewe, yes sir. Wewe mtizo ng'ombe sana, yes sir. Maana walitangulia kufanya ibada. Wewe haufanyi ibada. Wewe haufanyi ibada. Wao wanaomba 2 hours. Wewe unaomba 10 minutes, unakimbia kwa matatu. Mungu akupe neema after hii 40 days. Uwe na nafasi ya kuamka usiku, unapepeta 2 hours. Hawatakuweza. Sema amina. Wale wanaokusengenya wanafanya kazi bure. Wale wanakupiga wanafanya kazi bure. Ukiwa na hiyo power, back sender to the sender. Back to the sender. Ujui ni nani? Ujui ni nani ako kinyume chako? Ujui ni nani? Anaweza kuwa ni yule amekuandika, anaweza kuwa ni yule mnafanya kazi naye, anaweza kuwa ni anybody. Ukipiga magoti uko peke yako. Ulikuwa na rafiki mchana ameenda nyumbani, ujui ni kama ndiye adui yako. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nikiamuka kwa hii magoti, adui yangu alale chini. Sema amen. Kuna ibada nyingine, ukiamuka asubuhi unaweka maji kwa karai, umeoga bathroom, lakini maji umeombea ni tofauti. Unaiweka katone kadogo, katone kadogo kwa kiatu yako. Unagusa hivi na kakidole, unatupa kwa kiatu, unavaa kiatu. Unatupa, unakaa, unaweka hapo. Unavaa kiatu. Sema kule na kanyanga, lazima waniheshimu. Naondoka. Sema amen.
Kuna ingine unagusa hivi, unapaka sehemu tano ya uso. Unapaka macho, sema macho. Mapua, sema mapua. Masikio. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Mdomo. Hiyo ni ngapi? Hapa. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni akili. Unaambia akili yako, nataka akili uangalie peke yake mtu ako na interest na mimi. Si kuangalia kila mtu, hapana. Umesikia Pastor Caleb? Unaangalia mtu ako na target na wewe. Si kuangalia kila mtu, hapana. Unaangalia unasema nikiangalia tu mfanyikazi mwenzangu anayenionea, kazi inaisha. Sema amen. Mzoee kufanya ibada. Hamwezi kaa kwa neema kubwa kama hii kila Sunday power inatembea. Alafu ukitoka hapa unakuwa tu kule nje. Hey, mimi napigwa vita. Unapigwa vita aje bwana? Wewe ufanye ibada. Wewe ufanye ibada bwana. Fanya ibada ya Kiislamu. Sema amen. Tarehe 27 nitakuwa na one on one na tarehe 28 nitaketi na watu kwa ofisi. Wale watakuja kwa ofisi nitawaroka na anointing. Watatoka pale wakiwa watu tofauti. Nitamwambia ukiona hii fanya ibada hii, ukiona hii fanya hivi. Kama ni mchawi fanye. Kuna mambo siwezi ongea hapa live. Kuna mambo mengine tunafanyanga. Wewe uliona nilifanya ibada moja ya balloon. Mama mwingine ako US anafanyanga kila wiki, ananitumia message, picha. Ananiambia Apostle, juzi alinitumia picha kama ameandika majina ya watu sijui walikuwa wangapi. Akaniambia Prophet, sasa leo ni Friday, nataka kulipua balloon. Mtu ako weekend weekend hivi atajua ajui. Nikashinda huyu mama, tulifanya ibada ya baluni siku moja. Nikamuuliza mama, tulifanya ibada siku moja. Akasema ulinifungua akili. Mimi nafanya kila wiki na nimeona faida yake. Nikasema okay. Sema okay. Mambo mengine utafanya hata sija kueleza. Uko na anointing unakaa tu hivi unasema sasa hii anointing napaka kwa hii nguo. Nikiangalia matatu silipi. Halo. Nyinyi hamjui kukamata. Sema amen. Unapaka kwa hiyo nguo tu na unakaa kwa matatu na una make sure umekaa kwa driver. Kaa kwa driver, wachana na nyuma. Conductor atakuja akirokota pesa. Kaa kwa driver. Driver atasahau. Conductor atasahau. Utafika stage uambie driver ngoja nishuke. Anasimamisha. Conductor atauliza kesho, yule mtu alikuwa mbele alikupa pesa? Hayaka kunipatia. Sema kumekucha. Fanyeni ibada. Siwezi fika kwenu. Siwezi fika kwa milango yenu. Mimi mnaona power hapa, na waonyesha nguvu za Mungu, na waonyesha vile Bwana anafanya. Nyinyi endeni mfanye ibada. Sema amen. Wangapi mtafanya ibada? Fanyeni ibada. Usiende kazini kama hujafanya ibada. Unaona hata Muislamu ikifika saa 7 anakuacha anatandika, hata kama ni kwa barabara, anaweka kangunia kando anaomba. Wewe kwa sababu wewe ni muonoku, wewe muonoku, mtu ameokoka, likalalala kala shakaraba, unasema hii ni ujinga, siwezi. Lakini kwa na ujinga unawafanyia kazi. Wangapi mtafanya ibada? Sema amen. Wewe ukiambiwa ufanye ibada unaona ni kama ni aibu. Na watu hawa wanaona wanasema wanatuma watoto kuchukua nguo. Watu hawa wanasema mara wako na nyoka inaingia sijui wapi. Wako na shimo wanaweka majina yetu huko. Alafu wewe ukiambiwa ufanye ibada, wewe unakaa tu hivi. Angalia watu wale wanafanya ibada. Hata mmepitwa na watu wa dini, hao watu wanavaa manguo refu. Dini kama hii sijui zinaitwa Recho Maria, Musambwa, sijui nini, sijui nini. Hizo dini. Wanaamini sana, lakini wewe umeokoka. Sasa wewe ushikilii, piga mwenzako kofi, mwambie kuanzia leo fanya ibada. Mguse tena mwambie kuanzia leo fanya ibada. Unaona huyu pepo inaongea ndani inasema anasababisha watu kulala. Anasababisha watu kuongea. Sasa unaweza ona unahubiri, mtu mwingine anakupigia story. Uzuri yangu mimi nikikuona ukipiga story nitakwambia. Nikiona umelala nitasema waamshwe.